Mbuga Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio Fiston Mayele, no Makambo, no problem. Fisto.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya dimba la Manungu huko Turiani hii leo ni Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, lakini pia ni mchezo ambao unatazamwa zaidi na mashabiki wengi hapa nchini kutokana na aina ya timu zilizopo, yani Mtibwa Sugar na Yanga. Tunafahamu Mtibwa wakiwa ndani ya Manungu wanakuwa ni wagumu kweli kweli, lakini pia Yanga wanahitaji pointi 3. Kocha Mohamed Nabi hii leo amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Mohamed Nabi anaendelea kuamini kwamba Djigui Diarra ni bora zaidi ya bwana mdogo Abdultwarib Msheri. Hivyo Msheri aendelee kujifunza kwa Djigui Diarra. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi anaendelea kumpa nafasi. Lakini pia beki wa pembeni kulia, baada ya michezo mitatu kutoonekana baada ya kifungo ambacho alifungwa na TFF Juma Shaban, hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar anarejea kwenye kikosi. Wanayanga walimisi, lakini pia yeye mwenyewe alimisi zaidi pitch ili aweze kuonyesha kile alichonacho. Wakati huo beki wa pembeni kushoto hii leo ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Majeraha ya muda mrefu tangu alipocheza mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Simba, hii leo anarejea Kibwana Shomari, beki wa pembeni kushoto. Wakati huo mabeki wa katikati hii leo kama kawaida kuna mabadiliko. Tunafahamu Dickson Job alikuwa anaonekana zaidi kwenye eneo hilo la ulinzi, lakini pia Yannick Bangala ameshushwa chini na kuendelea kucheza kwenye eneo hilo la ulinzi. Hivyo Yannick Bangala anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwepo kwenye eneo hilo. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha huyu wa klabu ya Yanga, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anaonyesha ubora wake kwenye kila mchezo. Kwa sasa huenda ndio ukawa msimu mzuri zaidi kwa upande wake kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kwenye eneo la ulinzi mambo yatakuwa namna hiyo. Wakati huo viungo wa katikati watakuwepo wawili wakabaji, lakini pia mmoja kiungo mshambuliaji. Sasa upande wa namba 6 atakuwepo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia kwa sasa anaonyesha ubora kwenye kila mchezo, na ndio maana kwa upande wa kocha Mohamed Nabi anaendelea kumwamini. Tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini bado kwa upande wa Yanga wanahitaji ushindi zaidi. Wakati huo Khalid Aucho atakuwa kwenye eneo hilo. Tunafahamu pia Khalid Aucho moja ya kiungo ambaye Yanga tunaweza kusema kwamba walisajili mchezaji, hii ni kutokana na ubora wake mkubwa aliyokuwa nao. Hivyo Khalid Aucho atakuwepo kwenye eneo hilo wakisaidiana na Zawadi Mauya, huku kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo Faisal Salum Toto. Fei Toto tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Ana mabao 4 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hivyo bado atakuwa anahitaji kuendelea kufunga ili aweze kusogea zaidi. Hivyo bado hajaweza kuscore kwa mechi nyingi za hivi karibuni. Hivyo bado tutaona nini hasa ambacho atakifanya kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakati huo winga wa kulia hii leo Saido Ntibazonkiza Amewekwa kulia hii leo. Tumekuwa tunazoea akiwa anacheza kushoto, lakini nafasi ya Ducapel Moloko hii leo Saido Ntibanzokiza anawekwa acheze huko aweze kuonyesha kile alichonacho kwa sasa. Ukitazama namna ambavyo Yanga wanacheza, unaona kabisa kwamba Saido amekuwa na msaada mkubwa sana, lakini pia kiungo, yani winga wa pembeni kushoto atakuwa Faridi Malik Musa. Faridi Malik Musa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara alicheza beki wa kushoto. Hii leo anarejeshwa kwenye nafasi yake pendwa, yani winga wa kushoto. Mshambuliaji wa mwisho ni mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, anaendelea kuaminia kwenye kikosi cha kwanza. Ni namna ambavyo amekuwa akifunga kwenye kila mchezo, hivyo anaendelea kuaminiwa na kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejee alafu pia utoe maoni yako kwa kikosi unavyokitazama. Je, Yanga watatoboa mbele ya Mtibwa au mambo yanaweza kuwa magumu? 1 Djigui Diarra, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Yani Kibangala, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Zawadi Mauya, 7 Saido Ntibanzokiza, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Faisal Salum Mtoto, 11 Faridi Maliki Musa. Mambo yatakuwa namna hiyo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.